Hi guys, mmeshinda aje? Najua mmeshinda fine, thank you very fine. Kama kawaida Baba County hapa. Siku imekuwa fiti kwako, maybe kwangu imekuwa fiti sana, na maybe sasa kwa mtu mwingine haijakuwa fiti. We, si watu mnapenda chai? Mnapenda chai? Mnapenda chai? Nakwambia leo internet iliwaka moto. Internet iliwaka moto. Ilikuwa nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe. I'm talking to these amazing couples. One of my friends, Mulamwa na Ruth K. Kwa maisha yangu nimekuwa nikijua Ruth K ni Mkamba. Kumbe Ruth K si Mkamba. Anyway, hey, leo ilikuwa moto. For the first time in Kenyan history ya couples kubishana online, hii ndio ya kwanza nimeona imekuwa moto. Unajua hizo zingine unapatanga someone talks, one partner talks, ika partner ingine na iongei, lakini ya leo ilikuwa nipe nikupe, pa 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 pa. Hey! Sikuwa nataka kuiongelea lakini hii imebidi niongelee. He, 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 he. Mulamwa Ruth K. But wanasemanga kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, and siku ikianza vibaya inaisha vizuri. Watu walipeana maneno kwanza hapo kwa 5000. Yaani ilianza kimchezo, tulikuwa tunajua tu oh sijui, but for the first time niliona message ya hiyo post ya Ruth K, nikaona tu maybe ni kama ni wale mademu wanakuwa tu tuna mood za leo imemfika, aacha tu ajibonge. Kumbe ajui anaongelesha Kemoda Endong'anyi, waya ya umeme. One very big mistake hapo Ruth K akafanya makosa. Alafu ni kama Mulamwa venye leo ni message ya Ruth K, akaenda mahali akajifungia, akaambia watu msinisumbue, akazima data, akazima wifi, akaweka simu flight mode. Mulamwa akaandika text refu from venye ilienda ikaenda. Na Mulamwa pia ameweza kuwa, unajua tulikuwa dhani Obinna ako na receipt, kumbe Mulamwa pia ni another man of receipt. We receipt, kumbe hata mimi nafaa nianze kuwa na receipt. Mimi hata sinanga receipt, mimi delete my evidence, ikienda imeenda. And then Ruth K pia ndio akakuja akapeana pia yake another second side of the story bana. By the time ilikuwa inafika saa 3 mambo ilikuwa imechemka bana. Tukaona vitu hatukuwa tunafaa kuona. Watu walidhani ni ile chai tu normal kijokes, ikakuja ikakuwa too much. Watu walikuwa wana enjoy story. Oh, ne, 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 oh, ne, ne, walikuwa wana enjoy until ikakuja sasa iko out of hand. Watu wakajua sasa hapa Mulamwa anasema if you want to lay low, let's lay low. If you want to do, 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 do. Tukaona vitu hatufai kuona kwa maisha yetu. We. Inakuanga hivyo. First of all, mimi nikosana na mtu wangu. Mimi ukinianika ni sawa, mimi sitakuanika. I respect you, especially when someone that you have slept with and maybe hata umebebana mtoto, or sometimes you shared your vision together in the bed or in the mattress, on a mattress, you share the vision together and then hata kama nikosana mimi na ex wangu hatujaiachana hivyo, tunaachana in peaceful, we fika mimi nifike kama kawaida. Kwanza leo wewe ni sis, wewe ni mimi ni bro yako, story ishe. And then tunaangalia tunaachana na njia gani. Mimi sipendangi kuachana na mtu na njia ya hasira, because who knows, maybe one day I may need you or you may need me. Maybe ninaweza kuwa naenda mahali kutafuta kazi hizi za content zetu, nipate kama wewe ndio uko receptionist ama wewe ndio uko huko ndani, unipeleke na rada. Lakini tukiachana vibaya inamaanisha utani misguide. Imekuwa noma. Maselebu akakuja sasa. Sasa maselebu wakakuja sasa ni kutete, kila mtu ameona sasa, hey, please can someone stop Mulamwa? Can someone find Mulamwa? Can someone please snatch that phone out of Mulamwa's hand? Can someone, hey, Terence akaongea. And then sisi tunajua ndugu yetu akiamuanga ameamua. For the first time Mulamwa amerudisha hasira chini. We don't know who convinced him. We Don't know. Mimi niko na simu ya namba ya Mulamwa na kwanga na namba yake. And nilijaribu, nilijiuliza nimpigie, hapana, lakini kina Terence, kina Baha, kina nani wamejaribu kumreach. Hii kitu ilikuwa inaenda fika mahali sasa wangepoteza unga. Let me tell you the importance of keeping silent and the disadvantage of talking or releasing the photos of or hizo mavitu za wapenda nao. Sometimes we have some these brands enye watakange kuwa associated with some negativity ama some activity yenye hailingani na theme yao. Who knows, maybe hata wangepoteza madili kadhaa, wangetoka, zingeanza kujitoa tu hapa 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 hapa, wakapea pia Cheryl maneno, wewe ndio unatembeanga na Mulamwa eh? Sasa mwanamke mwenzako anatusiwa uongee. Cheryl pia akaamua kujitetea mapema, akaanza kucommentia Mulamwa, please stop, because malikuwa inafika sasa, it was about women, it was not about Ruth K, it was about women and men. Kama hivyo ndio inakuanga, it was about tribalism. Ilifika mahali sasa wanaanza kuita tena Waluya, mpaka nikapost kitu hapo, mtu akaniambia nyinyi Waluya si mnakuanga na nini? I'm not a Luya. Kwanza tukianza na wewe, akishaniambia mimi Mluya, Waluya sijui Anyway, but I'm happy walikuja na resolution ama conclusion, wakaelewana, but hiyo ilikuwa ni online. In person au hatuwezi patana. Hizo ni apologies za online. Mpaka Ruth K akatoa akang'oa meno. We ogopa. Ruth K akang'oa meno ya 5, no, was it a 5000? No. 5000 ya reversed. Lakini Ruth K aling'oa meno and ilimfika koo. Mimi nikikosana mtu bana, wewe enda tu na kitu yangu yenye nimekupatia. Hata kama nikosana mtu kwa hii nyumba, wewe mama nyumba baki na hii nyumba, mimi nimeenda nipatie bagi yangu na viatu zangu pia tatu niende. Story ishe, as long mtoto wangu ako hapo. How I wish hao watoto wasikuwa uzuri si kama wataisikia hizo story yenye baba yao na mama yao walikuwa wanaonyeshana online. Kai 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 kai. Hizo but uzuri watoto wako kidogo, wako wadogo. Wangekuwa wakubwa kama wale wa Obina, ingekuwa another picture. Sasa mtoto anajua what's happening in social media. But kuna watu walikuwa nafurahia, mama enemy wa Mulamwa alikuwa nafurahi sana. They were so happy. But me, I was not happy because I'm a brother. Though I did a content, but it was not first. Tukianza tukifanya content tulikuwa najua ni mambo tu na meno. Until venye ilikuwa inafika jioni, hata nilikuwa nataka kufanya content nyingine ya Mulamwa ameenda kwa Ruth K, ikabidi niache. Niona now direction tunaenda, and the direction nilikuwa nataka kutoa hiyo content ingeleta shida mob, so tukaachana nao. But hii natoa warning bana, kwa msichana tena atadate Mulamwa. Sijatafikiria nini, but bro, that was good. Ume apologize, Ruth pia ame apologize, we say thank you bana. Hii chai ilikuwa hii ndio chai ya kwanza ilikuwanga for the first time chai imekuwa fupi na ikaisha. Mnaanza pap pap inaisha. Sijui walianza ni 5 ama saa ngapi. Wakaimalizia hapo hapo, wakaimalizia by saa 3 saa 4 ile chai ilikuwa imepoa bana. Watu walikuwa wanangoja tu mpaka ulikuwa unasikia akianza kusema saa 3 mko tuned. Watu wanaanza kudownload Telegram. Wanataka kuona vitu za zi zi zi. Zi, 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 zi. That was not good. But anyway, it is what it is. Until next time, kama kawaida Baba County. Pole pole tuko hapa, pole pole tuko pale, and ni hivyo tu. Until next time. Na hiyo wakati tulikuwa hizo chai zilikuwa zinakuja, tulikuwa tunashoot bana town. Mimi na baby tumeshoot pale juu tulikuwa tunashoot hizo hiyo rush hour and peak hour, sijui off peak ama na rush hour. But Mulamwa, we are happy umerudiana, ume apologize, hata kama mtarudiana, but you good thing you have apologized. That is so much important of you. Thank you so much for watching. Until next time, bye bye.